Julai 12 mpaka 18, 2022, mwongozo utapatikana katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili katika tovuti za Bodi ya Mikopo, yani www.heslb.go.tz na tovuti ya wizara www.moe.go.tz, ili kuwawezesha wanafunzi na waombaji kusoma mwongozo huo wa namna ya kupata mikopo. Julai 19 mpaka Septemba 30, 2022, dirisha la kuomba mikopo kwa njia ya mtandao litakuwa wazi kwa takribani siku 70 ili kupokea maombi kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo muda uko wa kutosha kama alivyosema Profesa Mdoe, kuhakikisha kwamba unajifunza namna ya kuomba, unauliza maswali, unapata ushauri ili kuhakikisha kwamba unapopeleka maombi hakuna makosa. Makosa ambayo yanaweza kukugharimu ukakosa mkopo wakati kumbe ulistahili kupata mkopo.
Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.